Taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Ase, karibu sana bwana. Karibu tae. Karibu tana. Koko, ngoja nishike mkono Koko ashuke polepole bwana.
Mkuu wa wilaya Handeni Wakili Albert Msando amewapokea wananchi walioamua kuhamia kwa hiari yao katika kijiji cha Msomera kilichopo Handeni mkoani Tanga wakitokea Ngorongoro mkoani Arusha. Akiwakaribisha wananchi hao alisema,
Jamani, habarini za jioni. Poleni sana kwa safari na karibuni sana Msomera. Karibuni sana wilaya ya Handeni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amewafikisha salama. Mmefika salama Handeni na Handeni ni nyumbani. Mimi naitwa Albert Msando, ni mkuu wa wilaya ya Handeni. Nimekuja kuwapokea, nihakikishe kwanza mnafika salama, mnafika kwenye nyumba zenu mkiwa na hali nzuri. Jisikieni mko nyumbani. Serikali iko hapa kuhakikisha kwamba muda wote mtakao kuwepo Msomera mtakuwa salama. Hakuna hata mmoja wenu ambaye atapoteza haki yake. Najua saizi ni usiku na mmetembea umbali mrefu, kwa hatutaweza kuongea wote kwa muda huu, lakini tutapanga, tutakuja tufanye mkutano ili tufahamiane vizuri, tuhakikishe kila kitu kinaenda vizuri, kumwambia changamoto ambayo unapitia. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa Mheshimiwa Rais anawapongeza sana, anawashukuru kwa kuitikia wito wake wa kuhifadhi mbuga yetu, lakini pia kwa kukubali serikali iboreshe maisha yenu kwa kuwapa maeneo yenu. Tutawakabidhi hati zenu miliki, tutawakabidhi maeneo yenu ya kulima. Wapo watu hapa leo hii ameenda huyu bwana kuwatembelea, amevuna mahindi gunia 100, amevuna maharage zaidi ya gunia 40, na amekuja hapa mwaka juzi tu. Kwa ardhi hapa ina rutuba, ni wewe mwenyewe kujituma na kufanya kazi.
Baadhi ya wananchi waliohamia wakimpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia waelezea faida walizopata katika kijiji cha Msomera.
Nashukuru, nadhani huu ni msimu wa pili. Kwa mfano sisi vuli tulifanikiwa tukavuna, tumevuna kwenye mwezi wa tatu na baada ya mwezi wa nne tena tukaotesha tena mengine. Kwa sasa tumeamua tena tumevuna, tumepata kiasi kiasi fulani sababu tulichelewa kuotesha, lakini walau katika zile eka 5 hatujakosa gunia 50. Kwa hiyo tumefanikiwa na maharage tumepata kiasi kama gunia 20 hivi. Kwa hiyo sio haba. Ngorongoro ilikuwa hakuna kilimo kabisa. Kwa hiyo ilikuwa hatuvuni Ngorongoro wala hatulimi. Lakini huku tunalima na tunavuna na tunauza. Yaani matokeo ya Ngorongoro kule ilikuwa tunategemea kupata mazao au kutoka Karatu na tunanunua kwa bei ghali. Lakini sasa huku sisi sio wanunuzi tena, ni wauzaji wa mazao.
Akielezea idadi ya nyumba zilizokamilika, Kanali Sadiki Mihayo ambaye ndiye msimamizi mkuu wa ujenzi wa nyumba hizo kutoka Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT amesema,
Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipende kusema tu kwamba mpaka sasa kuna nyumba zaidi ya 1500 zimeshakamilika, ziko tayari kwa kuhamiwa. Na katika nyumba hizo kama ambavyo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikuwa ameelekeza, tayari zimeshawekewa umeme. Kwa hiyo ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, sisi kama wajenzi tuliopewa jukumu hili na taifa, tumelifanya kazi hiyo kwa moyo mmoja, kwa upendo kabisa, na ninyi leo mtakwenda kuwa mashahidi mtakapoenda kuonyeshwa nyumba zenu. Nyumba hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama unavyofahamu, imejengwa katika eneo la ukubwa wa ekari 2.5, lakini pia nyumba hiyo katika ekari hizo 2.5 tumejenga upande wa nyuma ili kutoa eneo la mbele ambapo Mtanzania huyu anaweza akajenga banda lake la ng'ombe, la mbuzi, lakini kuna barabara ambayo ni mapalio ya ng'ombe kwa ajili ya kuelekea kwenye malisho. Lakini pia kana kwamba haitoshi, serikali imewatengea ekari 5 zingine ambazo ni kwa ajili ya kilimo, lakini pia na kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya ufugaji na kama malisho ambavyo yameelekezwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama unavyofahamu, tayari maeneo hayo yameanza kufyekwa kupitia jeshi letu la magereza, na muda si mrefu mvua zitakapoanza kunyesha wanaenda kupata malisho bora.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bila kupoteza muda, leo tumekuja na kaya 63. Kaya hizi zina jumla ya watu 317, lakini mifugo ni mifugo 906 ndiyo Ambayo inategemea kuja na iko njiani inakuja wakati huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipende kusema tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mwenzako Kanali Christian William Sakulo anashukuru sana kwa mapokezi ambayo umekuwa ukipatia huku na kwa jinsi ambavyo umekuwa ukijitolea kuwapokea wananchi hawa ambao tumekuwa tukiwaleta hapa na wamekuwa wakipata stahiki zao wanaostahili kupewa na huduma zote za msingi ambazo wamekuwa wakipewa huku. Kwa kweli anakushukuru sana kwa muda wako.